Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Leo Septemba 23 mwaka 2021, Mahakama Kuu ya Tanzania imetupilia mbali kesi nambari 21 ya mwaka 2021 iliyofunguliwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikaeli Mbowe dhidi ya IGP, mwanasheria mkuu wa serikali na DPP. Jaji aliyekuwa akisikiliza maombi haya yaliyowasilishwa na Mbowe ametupilia mbali mapingamizi matatu yaliyowasilishwa na upande wa Jamhuri, ambayo kati ya hayo moja tu ndio limekubaliwa, na katika hilo moja lililokubaliwa, jaji ameamua kuifuta kesi hii katika Mahakama Kuu na kumwelekeza Mbowe kupeleka maombi yake katika Mahakama Kuu Division ya makosa ya uhujumu uchumi na rushwa katika kesi kubwa ambayo inaendelea katika mahakama hiyo. Upande wa Jamhuri ulimwekea mapingamizi manne Freeman Mbowe katika kesi yake ya kikatiba, ikitaja sababu nne na kudai kuwa kesi hiyo ni batili na kuwa ina mapungufu ya kisheria. Mbowe alifungua kesi hiyo ya kikatiba Julai 30 mwaka huu katika Mahakama Kuu dhidi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP, mkuu wa jeshi la polisi IGP na mwanasheria mkuu wa serikali AG. Katika kesi hiyo nambari 21 ya mwaka 2021, Mbowe anapinga utaratibu uliotumika kumkamata, kumweka kizuizini na hatimaye kumfungulia kesi ya uhujumu uchumi akikabiliwa na mashtaka ya ugaidi. Huyu hapa ni wakili wa upande wa Mbowe, Peter Kibatala, akieleza zaidi kuhusu kile kilichotokea leo.
Kwa hiyo leo tarehe 23 Septemba, Mahakama Kuu, jopo la majaji watatu wa Mahakama Kuu ambao waliwakilishwa na jaji kiongozi wa jopo hilo, Jaji John Mugeta, imetoa maamuzi kuhusiana na pingamizi nne za kisheria zilizowasilishwa na upande wa serikali katika kesi ya katiba ambayo ilifunguliwa na Freeman Aikaeli Mbowe, pamoja na mambo mengine alilalamika kwamba haki zake za katiba zimevunjwa kuanzia alipokamatwa Mwanza na alipokuwa remanded Oysterbay Police Station na alipofikishwa mahakamani. Kwa alitoa hoja nne zikiwemo kwamba kuna kesi nyingine iliyopo mahakama ya mafisadi, kwa hiyo kesi hii haistahili kuwa hapa. Walileta pia hoja kwamba kesi hii haina msingi wowote wa kisheria, yani kwamba ni kesi tu imefunguliwa kwa ajili ya usumbufu. Pia walisema kwamba ilitakiwa tumuunganishe pia hakimu ambaye tunamlalamikia kwa kutoweza kumfahamisha vizuri Freeman Mbowe haki zake za kisheria alipofikishwa mahakamani na kumpa hati ya mashtaka. Lakini pia walisema kwamba kwa kuwa tayari kuna kesi ya msingi imeshaanza kusikilizwa kule mahakama ya mafisadi, basi mahala sahihi kushughulikia malalamiko hayo ni kule ambapo kesi imeshaanza. Kwa hiyo hoja ya kwanza, hoja ya kwamba kesi hii ilifunguliwa kwa ajili ya usumbufu na haina mashiko kabisa, Mheshimiwa Jaji ameikataa. Amesema kwamba alivyosoma hati ya Mbowe ya malalamiko ameona kwamba ina hoja fulani kuhusu uwepo wa kesi hii kwamba unaathiri kesi iliyopo mahakama ya mafisadi. Jaji amesema kwamba hilo nalo analikataa kwa sababu msingi wa hoja ambazo wenzetu walileta unategemea uwepo wa kesi mbili za madai, na jaji amesema kwamba kesi hii na hii ni ya madai, lakini iliyopo kule ni kesi ya jinai, kwa huwezi kufananisha kesi hizo mbili. Kuhusu kuiunganisha mahakama ya Kisutu kama taasisi au hakimu mkazi kama mmojawapo ya wadaiwa, Mheshimiwa Jaji amesema kwamba hilo haliwezekani kisheria wala kimantiki. Mheshimiwa mahakimu na mahakama wanapofanya kazi wanakinga, kwa huwezi ukamleta mahakamani kama ambavyo wenzetu wa serikali walivyokuwa wanataka. Kwa pingamizi hilo jaji amelikataa. Pia pingamizi la kwamba Mbowe kwa sababu kesi ya jinai imeshaanza kusikilizwa kule na kwamba kuna hatua mbalimbali za kijinai zitachukuliwa kule, kwa hiyo malalamiko yetu yote yaliyoko ambayo tuliyaleta huku ni vizuri zaidi yakafanyiwa kazi kwenye mahakama ile. Jaji ameikubali na amesema kwamba sasa kwa sababu kesi imeanza kusikilizwa kule, tuna njia mbadala ya malalamiko yote kuyashughulikia katika mahakama ile ya Mahakama Kuu kitengo cha mafisadi.
Kwa hiyo hicho ndio kilichotokea. Kwa sasa tunawekeza nguvu zetu kama ambavyo umeona katika ile kesi ya jinai kule, na mambo yote hayo yamekuwa yanajitokeza katika maswali nafikiri ambayo tumekuwa tunawauliza wenzetu upande wa mashtaka, na tutaendelea, nafikiri kesi inaendelea kusikizwa kesho, na hayo yote ambayo amelalamikia tutaendelea kuyaibua kule ili hatimaye mahakama ile iweze kuyatolea maamuzi. Ni hayo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.